Hakuna mtu ambaye ni vigumu kushindana naye kwenye haya maisha na ukamweza kama mtu mwenye kibali. Unaweza kumwangusha mwana maombi, unaweza kumwangusha mtoa sadaka, lakini ni vigumu sana kumwangusha mtu mwenye kibali cha Mungu. I hope unajua kibali kina nguvu kuliko sadaka, kibali kina nguvu kuliko utumishi wetu. Kibali ni kibali, kibali ni level nyingine ya juu kabisa kuliko vitu vingine ambavyo tunafanya. Ni vigumu sana kumfuta kwenye ramani mtu mwenye kibali cha Mungu juu yake. It is not possible. Ukitaka kujua, muulize Sauli jinsi ambavyo amehangaika kutaka kumuua Daudi. It was not possible kumfuta Daudi kwenye ramani kwa sababu juu ya Daudi kilikuweko kibali cha kiungu. Daudi alikuwa anatafutwa na jeshi, sio na mtu mmoja. Can you imagine mtu anawindwa na jeshi, lakini mara zote hizo ana survive. Why? Kibali cha Mungu kiko juu yake. Kibali cha Mungu juu ya Esther ndio ambacho kimemlinda Esther pamoja na Wayahudi wote wasifutwe kwenye ramani. Naamani alichokuwa anataka, alikuwa anataka kufuta resi yote ya Wayahudi. Kibali kilichokuwa juu ya mwanamke mmoja kikalinda taifa zima la Wayahudi. Ogopa mtu mwenye kibali cha Mungu juu yake. Kile kibali maandiko yanasema ni ngao ya ulinzi. Zaburi 5 mstari wa 12 anasema Mungu atamzungushia kibali kama ngao. Kwa kumbe katika ulimwengu wa roho kibali ni ngao, na kazi ya ngao ni kukulinda. Watu ambao wanajua wana kibali cha Mungu juu yao, wewe unapoingia kwenye mashindano nao, wao hawashindani na wewe. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Najua nina maadui, lakini ninajua nina wewe zaidi. Unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. You see, watesi sasa wakiona meza mbele yako wanataka washindane na wewe, wakifikiri wewe ndio uliyeiandaa hiyo meza. Meza sikuiandaa mimi, na hamwezi kuiondoa meza aliyoniandalia kwa sababu sio mimi niliyeiandaa. I've told you many times, huwezi kuondoa alichoweka Mungu kwenye maisha yangu, kwa sababu ili uweze kuondoa lazima uwe na nguvu kuliko aliyekiweka. Na ninakuhakikishia hakuna adui duniani wala kuzimu ambaye ana nguvu kuliko mkono wa Mungu kwenye maisha yangu. Hii ndio imani ambayo nafanya nayo maisha mtu wa Mungu. Sina hofu juu ya nani ananichukia, ninajali zaidi nani ananipenda. Mungu ananipenda na Mungu amechagua kunisaidia. Mungu amechagua kuyaboresha maisha yangu, na madamu ameniwekea, madamu ameniwekea mkono wake, hakuna mtu anaweza kufanya kitu na maisha yangu. I know who I am. I am the favored of God. You want to fight favor? Unataka kushindana na kibali, utakufa. You die. Oh. Sema na mimi nina kibali cha Mungu juu yangu. Sema tena nina kibali cha Mungu juu yangu. Sema nina kibali cha Mungu juu yangu. Biashara yangu ina kibali. Elimu yangu ina kibali. Familia yangu ina kibali. Nina kibali cha Mungu juu yangu. Bwana aliyenipanda hata ruhusu niondoshwe. Ameisimamisha miguu yangu, hata ruhusu niondoshwe. Sema nina kibali cha Mungu juu yangu. Sema nina kibali cha Mungu juu yangu. Nina kibali cha Mungu juu yangu. Nina kibali cha Mungu juu yangu. Nyumba yangu ina kibali. Watu wangu wana kibali. Hatutaondoshwa katika jina la Yesu. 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 Sema kibali ni ulinzi wangu. Kibali ni usalama wangu. Kibali ni msaada wangu. Kibali ni utetezi wangu. Kibali ni ngao yangu. Kanisa la Bwana tuna kibali. Hatutaondoshwa. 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 Inua sauti yako utangaze kibali cha Mungu kiko juu yako, na hakuna adui ataweza kukufuta. Hakuna adui ataweza kukuondosha. Mantaka ya balo seketelegebelega rapokotokoremo sakata libando kotakabariba lizo katabayanda ridasko pregete lakaparo sakata rapakatos keteleba shakatakapalakapayagabaluske shakapalakapakarodeske telemangada yamoko mangaradisko vredia likomantaka yabalo sakata rapakatoske telemangadalagada yamana kayoko tekete ramanda karuba sekete rabaguske pelibogodo. Inua sauti yako, sema katika jina la Yesu Kristo, ninajivika vazi mpya, vazi la kibali. Ninajivika vazi mpya, vazi la kibali, vazi la kibali. Ninajivika sura ya kibali. Mbele zao ninakubalika, mbele zao ninapendwa.
Kila ninachofanya kinakubalika. Ninajivika vazi la kibali. Kila vazi la uovu linaloniweka vibaya mbele za watu, kila sura ya uovu inayoniweka vibaya mbele za watu, ninaivua leo katika jina la Yesu. Naivua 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 leo katika jina la Yesu. Kila sura ya uovu juu ya biashara yangu, juu ya mambo yangu, juu ya uchumi wangu, naivua leo katika jina la Yesu. Naikataa kwenye maisha yangu. Nina sura ya kibali, nina sura ya kibali, nina sura ya neema. Ninakubalika mimi, ninapendwa mimi, nina mvuto mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ninapotokea ninakubalika, kila ninaposimama ninakubalika. Nenda utangaze katika roho, nina vazi la kibali, ninavaa vazi la kibali. Shapakata kapalaga balaga bayagata ramone keto rebasakata yamanda kako reketokozo ramanda karibo sekete rakataba rakadu sekete rabakotekete rabagadoskete limanga. Are you praying? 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 Shapakataka baragabayagada. Shakataka porebosekete. Ramanda kaporegede. Wanaohangaika kuivalisha biashara yako sura ya kutokukubaliwa hawafanyi kivivu namna hiyo. Be aggressive, be aggressive in the mighty name of Jesus. Shapakataka palagabaya. La mando kopakata ramanda katozekete rabaka parobasakata limanda kayo rakata rakado sekete. Futa hiyo sura mbaya, futa hiyo sura mbaya, futa hiyo sura mbaya, futa hiyo sura mbaya juu ya watu wako, juu ya kila kitu, katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Ninafuta sura mbaya, ninafuta sura mbaya, ninayachoma kwa moto mavazi mabaya, ninayachoma kwa moto mavazi mabaya kwenye maisha yangu, maisha ya watu wangu. Ninatangaza vazi la kibali juu yangu, vazi la kibali juu ya watu wangu, vazi la kibali juu ya kanisa langu, katika jina la Yesu. Bayakataka bayana maroske tere marabaya. Limonta karemo sakataka baragada. Rapoko teketere mandagaradia. Likomanta kayaga bolegedeska. Likomanta kayaba. Lakataka paragabaya. Likomante kederedeska. Likomanda kayabaligo. Lakatorema. Lakatibarogoboske telegabaragaba. Mtu wa Mungu, vazi jipya kwa majira mapya. Vazi jipya kwa majira mapya. Wewe unajua Mungu anakuingiza kwenye majira mapya. Claim vazi jipya. Dai vazi jipya la kibali kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye kila eneo. Unahitaji vazi jipya kwa ajili ya majira mapya. I insist kwamba kuna vazi jipya juu yangu. I insist kwamba kuna vazi la kibali juu yangu. Ninabadili majira kwa sababu ninabadili vazi la kiroho. Bayaga bayaga balaga bayalo seketelega baragatuske. Lemona kare monta karibos katalaba. Yakata yamaro gedegede. Ramanda kaparogobo. Lakata yana. Yakata bare. Lakata barogode. Ramanda karibo sekete. Lakata yabala. Yakata baribo gedelegede. Lamando koyata kata. Ramanda karibo sekete. Rapaka tokoterege bori baba baba.
Unatafsirika vizuri wewe, unakubalika, unapendwa, una mvuto, una mvuto, una mvuto, una mvuto, una mvuto, una mvuto, una mvuto katika jina kuu la uweza la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yoshua akaonekana amevaa vazi ambalo ni chafu, na akatokea mwingine upande wa pili, akaja akaliondoa lile vazi, akamvalisha vazi analotakiwa kuwa amelivaa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kama mtumishi wa Mungu juu ya maisha yako, ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu uteketeze kila vazi la uovu kwenye maisha yako saa hii katika jina la Yesu. Imani yako ifanane na imani yako. Nasema katika jina la uweza la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila vazi linalokutafsiri vibaya, kila vazi linalofanya wakuelewe vibaya, linalowafukuza kwenye maisha yako, linalofukuza kibali kwenye maisha yako, liteketee kwa moto sasa katika jina la Yesu. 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 Ninatangaza vazi la kibali juu yako litakalo kufanya upendwe, ukubaliwe, uwe na mvuto, uwe na mvuto, uwe na mvuto, uwe na mvuto, uwe na mvuto. Pokea vazi jipya katika jina la Yesu. Hauna roho ya kukataliwa wewe, una roho ya kibali, una roho ya kibali, una roho ya kibali, una roho ya kibali, una roho ya kibali. Pokea vazi jipya kwa majira mapya. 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 Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus.
Maseke kerede bozara
Shakatu Ibarozada Rekobesuka.
bali kedebo shanda rakarabaseke
I declare a new clothing on you.
zene rakata yarabazeke nemo satayana mantereke debosa rakarabazeke redebo shaka.
Sharugates.
Natangaza vazi jipya la kibali juu yangu, natangaza vazi jipya la kibali juu yangu, nakubalika.
Sikia. Watu wanaweza kufanya kitu na sura ya mtu ikawa inatafsirika vibaya mbele za watu. Watu wanaweza kuififiza sura ya mtu, wanaweza kuififiza nyota ya mtu. Nimetumwa na Mungu kwenye maisha yako leo kwa upako wa Roho Mtakatifu, ninaing'ariza sura yako katika jina la Yesu. Sura yako ing'ae katika jina la Yesu. Ninaling'ariza jina lako katika jina la Yesu. Jina lako ling'ae katika jina la Yesu. Jina lako ling'ae katika jina la Yesu. Nyota yako ing'ae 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 katika jina la Yesu. Mema yavutwe kutokea mbali. Watu wazuri wavutwe kutokea mbali, kwa sababu unang'aa. Una mng'ao wa Mungu juu yako. Nyota yako inang'aa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema mamajusi wa mashariki walivutwa kwa sababu waliiona nyota ya Yesu iking'aa. Na walipokuja hawakuja peke yao, walikuja na zawadi, walikuja na utajiri mikononi mwao, wakauweka miguuni pa Yesu. Ninang'ariza nyota yako leo katika jina la Yesu. Ninang'ariza nyota yako leo katika jina la Yesu. Ninang'ariza jina lako leo katika jina la Yesu. Nayang'ariza maisha yako leo katika jina la Yesu. Mema ya kufuate mtu wa Mungu. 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 In the name of Jesus. Jina lako ling'ae. Jina lako ling'ae. Jina lako ling'ae. Jina lako ling'ae. Take it.
Kwa jina la Yesu.
Fika. Sifa zako zitangulie kabla haujafika. Sifa zako zitangulie kabla haujafika. Nasema sifa zako njema zitangulie kabla haujafika. Wakuone katika ndoto zao, waambiwe na malaika katika jina la Bwana Yesu. Sema ninang'aa.
Ninang'aa.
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 Je, mimi si mtu wa Mungu niliyetumwa kwenye maisha yako? Sikia mtu wa Mungu. Haluzene kila kai. Abora disigina. Ninakupa zawadi mpya asubuhi ya leo. Ninakupa zawadi mpya asubuhi ya leo.
Amen.
Watu wa Mungu, tumepewa kuwapa watu wa Mungu vitu.
Amen.
Tumetumwa kuwapa watu wa Mungu vitu.
Amen.
Ninakupa zawadi mpya leo.
Amen.
Zawadi ya jina bora.
Amen.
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 Pokea jina bora wewe. Pokea jina linalopendwa, jina linalokubalika. Hauna nuksi mtu wa Mungu. Hauna nuksi, hauna gundu. Jina bora chukua leo.
Amen. Nachukua kwa jina la Yesu.
Nimekupa jina mwanangu. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu.
Amen.
Nimekupa jina mwanangu. Listen. You don't understand how this is powerful is. Anasema hivi, hautaitwa kwa majina ulioitwa kwanza.
Yes.
Utaitwa kwa jina ambalo Bwana Mungu wako anakupa.
Amen.
Mara ya mwisho nimeangalia katika Biblia, Mungu anawatumia watumishi wake kutimiza makusudi yake kwenye maisha ya watu wako.
Amen.
Kama kuna watu huwa wanapewa majina mpya na Mungu, basi Mungu huwa anafanya hivyo kupitia watumishi wake.
Amen.
Ninakupa jina mpya wewe mwanangu. Umeitwa mbarikiwa wa Mungu. Umeitwa mbarikiwa wa Bwana. Umeitwa mbarikiwa wa Bwana. Ninakutaja hivyo. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Kila laana inavunjika kwenye maisha yako. Inayaacha maisha yako. Inayaacha maisha yako. Inayaacha maisha yako. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Wewe ni wa juu, sio wa chini. Wewe ni wa juu, sio wa chini. Wewe ni wa juu, sio wa chini. Mwanangu, kwa jina la Bwana Yesu, ninakutoa mahali pa unyonge. Ninakutoa mahali pa nyuma. Ninakutoa mahali pa ukawaida. Ninakuweka mahali pako. Mahali pako ni mahali pa juu. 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 Mahali pa juu.
Mahali pa juu.
In the name of Jesus.
Amen.
There is a reason Mungu hakuweza kumlaani Adamu hata baada ya kuwa amefanya ile dhambi, akamlaani nyoka. Maandiko yanasema kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amekwisha kumbariki Adamu. Laana huwa haifuati mahali ambapo baraka imetangulia. Oh. Kama ungejua hili neno ni kubwa kiasi gani. Laana inaweza kuingia mahali ambapo baraka haiko. Ninaitanguliza baraka ya Mungu kwenye maisha yako leo. Ninaitanguliza baraka ya Mungu kwenye maisha yako leo.
Amen.
Baraka ya Mungu kwenye maisha yako leo.
Amen.
Uingiapo baraka ya Mungu.
Amen.
Uketipo baraka ya Mungu.
Amen.
Utokapo baraka ya Mungu. Kazini baraka ya Mungu. Kwenye masomo baraka ya Mungu. Kwenye biashara baraka ya Mungu. Familia baraka ya Mungu. Utumishi baraka ya Mungu. In the name of Jesus. Nakuita mbarikiwa wa Bwana. Nakuita mbarikiwa wa Bwana. Nakuita mbarikiwa wa Bwana.